Microphone imetulia. Utafikiri hata tuko mbinguni.
Okay, mabibi na mabwana, ni mtangazaji wako Mam J Bin.
Ndio maana wale dada wanapiga Jerusalema tutayayama ilondolose, yani ndo raha zile zile zilizopo mbinguni.
Tuko hapa tuna mrembo anakwenda kujitambulisha mwenyewe. Dada, sijui unaitwa nani?
Letitia.
Tutacheza, tutaburudika, tutaenjoy, eh?
Anaitwa Latitia. Unaishi wapi?
Na atakuwepo na mimi
Mi naishi hapa Louisville tu.
Wow.
nitakuwepo kweli.
Mrembo anaishi hapa Louisville, Kentucky.
Nisikie ati mbinguni hakuingia watu warefu.
Kumbe Louisville tuna warembo aisee.
Sijui kama naweza nikaendepo.
Ni mara yangu ya kwanza kukutana na mrembo kama huyu hapa Louisville.
DJ wetu huyu hapa ambaye naamini kila kitu kimetulia na anafanya kazi nzuri sana.
Ni Mam JB kama nilivyotanguliza. Tunakwenda kumuuliza dada yetu maswali matatu tu, aidha manne tukipata wakati.
Labda namba zake atakwenda kuzitaja mwenyewe. Ukiwa unahitaji DJ
Dada,
Ndiyo.
na microphone zote zimetulia kama hivi, ebana, na mimi tuko wengi hapa, brothers, sister,
katika ulimwengu huu ni msanii gani wa kike ambaye unampenda sana, ni mwigizaji zaidi sana, hususan tukielekea Tanzania, ni mwigizaji gani wa kike ambaye anakuvutia sana?
DJ wetu anafanya vizuri sana, nimemkubali kwa kazi yake. Hebu DJ tujaribu kwanza kazi yako
Ha?
Tanzania tu.
tusikie, tupige kwanza mixer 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 mixer, afu tuenjoy.
Ya Tanzania ni mwigizaji gani wa kike ambaye anakuvutia?
Eh? Watu wanahitaji kuwa kawaii, yaani
Ruby.
Nani?
wanataka wanisikie tu mimi.
Ruby.
Anatuambia anampenda sana Ruby.
Karibu, welcome guys, karibu,
Huyo ndo msanii wa kike mwigizaji ambaye yeye anamkubali zaidi. Kwa nini unamkubali sana?
Kwanza ana sauti nzuri sana.
karibu, welcome, karibu.
Yani voice yake tu inakuwaga inapana chills, you know?
Asante sana. Hebu mngepatia warembo wetu viti.
Okay, ana sauti nzuri huyo Ruby, alafu pia muonekano wake pia uko vizuri sana.
Asante. Ningeomba vijana wetu tuingie ndani jamani.
Asante sana.
Makofi tena kwao basi.
Unasema una mwigizaji ambaye anakuvutia sana ni Ruby.
Naona wameingia wamependeza sana vya kutosha.
Sasa je, ni kipi cha ajabu anakifanya sana ambacho wewe huwezi kukifanya?
Lakini kuna mama, kuna hili swala ambalo linatakiwa tuliishe kabisa. Ili la kutoa mali. Nyie mnaonaje?
Labda unaweza kusema kuimba cause mi siwezi.
Kwa sababu hili swala la kutoa mali please naomba liishe.
Kuimba wewe huwezi kuimba.
La nyie sio biashara.
Nimesema mwigizaji, mimi nipo sana upande wa kuigiza.
Alafu cha mshangao sasa mimi
Okay.
Yeah.
nikitaka kuoa, mimi naweka na insurance.
So yeye Ruby anaimba ama anaigiza?
Akinisumbua narudisha kwao.
Mwenyewe anaimba.
Akinisumbua mimi napiga talaka naenda kwao.
Anaimba. Mwigizaji ni yupi anayempenda kama waigizaji? Kuna Wema Sepetu, kuna Wolper, kuna Ante Ezekieli, kuna Lulu.
Tukioa tunapewa risiti. Kwani mtu anaolewa anapewa risiti kweli? Ni halali?
Wa kike ni yupi ambaye wewe anakuvutia zaidi?
Niulize swali mama. Nikupe microphone au?
Kiukweli Lulu.
Ndio.
Lulu.
Lulu.
Kwa nini Lulu?
Wow. Kumbe uliwahi kuwa mwandishi wa habari.
Ana uigizaji mzuri sana, yani emotions zake zinafanya inakuwa kama real.
Twende. Niulize swali na kusikia.
So uigizaji wake mzuri sana.
Acha nimpe mama.
Kwa hiyo amemchagua Lulu kwa sababu anaigiza kweli.
Mama wangu acha nikupe microphone. Alafu tena na mwanya.
Anapokuwa anaigiza yeye anawasilisha hisia, anavaa hisia, anavaa husika.
Kuna rais wetu ambaye alikufaga ndio akapiga. Ujue unafukuzwa kazi.
Okay, unaposema Lulu, wewe unaona ni kipi kabisa na cha ajabu anakifanya ambacho wewe huwezi kukifanya?
Ukisikia tu Niulize swali mama, niulize.
Ikifika kwenye kulia, anafanya kabisa Tanzania kweli, iko nalia yani vizuri sana.
Labda leo nitanenepa.
Asante sana. Kwa hiyo Lulu, kitu ambacho anakifanya na ambacho hawezi kukifanya dada yetu ni kutoa machozi pamoja na kulia.
Zamani kwa wauni, kipindi mimi nimezaliwa nikakufa tena ndio nikazaliwa.
Hiyo ndio hisia kali kabisa, naona yeye hawezi kuifanya, na ndio kwa maana anamkubali sana Lulu.
Sijui kama wananielewa. Zamani sisi tulikuwa tunavaa suruali hii.
Sasa ukipata mtu leo ambaye anakufundisha kuigiza na uwe mwigizaji mzuri, je, unaweza kuigiza?
Nikipandisha hata haiendi. Tena zile zilikuwa inaitwa ni bebe. Yaani unakuta suruali yenyewe tu kwenye yaani imeenea kuchini, yaani kiatu hakionekani.
Kabisa kabisa, naweza nikaigiza vizuri. Huwa napendaga sana kuigiza, so nikisema mtu anifunze ufanye hivi ufanye hivi, naweza kaigiza.
Ndio zilikuwa zinaitwa ni bebe. Kamati ya chini, achia chini, kamati ya juu, achia chini.
Asante sana. Dada yetu anasema kwamba akipata mtu wa kumfundisha kuigiza ili awe movie star, yuko tayari kabisa, kwa sababu nakumbuka Wema Sepetu alikutana na Kanumba.
Ndio zilikuwepo hizo. Zipo, si Diamond anazivaa hapo anazifanya kuwa fashion.
Kanumba alimfundisha.
Ndio mama.
Leo hii Wema Sepetu ni superstar kwa sababu alipata mtu ambaye alimlea vizuri katika tasnia ya kuigiza.
Yeah.
Kwa hiyo nikimpata huyo mtu ambaye atakufundisha kuigiza, atakupata vipi na mawasiliano yenu yatakuwa vipi?
Sasa unajua kitu ambacho kinaniwaga? Ndio.
I mean, niko fasi yote, niko na social media zote, Instagram, Facebook, Snapchat, hata namba nayo pia.
Unajua kwa nini nimesema niishe?
Namba yako ni ipi?
No, sio ya public.
Hapo hapo.
Asante sana. Okay, sawa.
Ndio mama.
Ni kwamba hapa Louisville nasikia kuna industry kubwa sana ya filamu hapa Louisville, Kentucky.
Sasa na mimi nataka niulize swali. Ila nauliza kwa kimombo, isionekane kuwa mbaya hapa mbele.
Kuna industry kubwa sana ya filamu hapa hapa tu hivi. Sasa huyo mtu nikimpata, atakupata vipi?
Kweli mama, zile kanzu mlikuwa mnavaa zamani ndio ziko sasa?
Ndio swali langu.
Yani hapo inabidi kuwe kwanza private because sijui, yani naweza akanipata Facebook huwa nakuwa sana.
Zipo kweli. Zile waliimba kuna shepu zilijificha kwenye dera, zipo kweli?
Naweza nikapata namba yako baada ya interview, kwa sababu mimi hao watu niko nao na naweza nikaunganisha nao na kila kitu kinakuwa vizuri.
Sasa natakiwa tuanze kuzinunua kama
Unaonaje hapo?
Of course, of course.
masimu basi.
Asante sana. Dada yetu anasema kwamba yeye yuko available, huyo mtu akipatikana kabisa.
Bei ziwe kama za simu.
Ni kweli kama alivyosema, madada zetu wengi wanatamani sana kuigiza, wanatamani kufanya sanaa, lakini hawana watu wale wa kuwalea ili wafanye kazi nzuri kama kuigiza.
Tunapiga story watu wanatusikiliza. Watu hawataki kucheza. Watu wananiangalia mimi. Wanafikiri nitaanguka. Mama, angalia, unajua mimi nimechukia kitu kimoja, Tunapokwenda kuoa, tunapewa na risiti, unapewa risiti.
Kwa hiyo tuko hapa ili kumsapoti, tutahakikisha tunafanya kazi hiyo na tasnia hapa Louisville itakuwa vizuri zaidi sana.
Sasa tukipewa risiti, mimi nikafikiria hata kama tunapewa risiti, inatakiwa tuweke na insurance.
Kwa hiyo muda wako uko vipi? Kwa sababu hawa watu wanafanya kazi weekend, Friday, Saturday, Sunday. Muda wako uko vipi?
Hata na mi huwa weekend niko free, so
Sababu kitu ambacho umenunua ukiweka risiti, lazima upewe na insurance, niweke na insurance ili ikinisumbua kidogo sinarudisha nachukua
So Saturday, Friday, Saturday, Sunday uko available?
ndio,
kingine kipya.
Kwa hiyo anytime wakikuhitaji weekend utapatikana?
Au nimekosea?
ndio.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Na ungetamani sana mtu huyo akufundishe nini zaidi sana ambacho kinakushinda?
Tukienda kuoa tunatoa pesa na vile vile wanatupatia receipt.
Kutokucheka, mimi huwa nacheka sana, so ile kuwa serious.
Tunapewa receipt.
Kuwa serious.
Ndio, acha ni receipt.
Yeye anacheka sana, kwa hiyo akipata mtu akumfundisha, amfundishe userious ili awe serious anapokuwa anaigiza.
Si tunaandikiana na tunasaini. Kaka, hebu sema kidogo.
Nafikiri tumefika kwenye kikomo kwenye kipindi chetu.
Sio receipt.
Dada, nimekushukuru sana kwa muda wako.
Angesema hivi, ajaribu kuuza mali, sio aseme na sio na.
Nafikiri katika sherehe hii nitakutafuta ili tuweze kupeana mawasiliano ili nikwambie nini kinaendelea.
Hapana. Kuna sehemu ambayo tusikuwe tunaandikiana alafu tunapewa receipt brother.
Okay, hamna shida, asante.
Asante sana. Haya.
Hapana, mila yetu iko sawa lakini tunakoseana kupeana receipt mama.
Ni wako Mam Jebin, nilikuwa na dada yetu hapa, anasema yeye anatamani sana kuigiza na anataka tumtafutie mtu ambaye anaweza kumfundisha kuigiza.
Sasa nikipewa receipt mimi nikasema naweka na insurance.
Kwa hiyo kazi tunaenda kuifanya ni mtangazaji wako Mam Jebin, tuko pamoja.
Najua hata sijui kama ina make sense.